Muende pale kwa clinic apimwe, atakojoa na apimwe. Ni 100 only, sio pesa mingi. Mumalize hii sort na umalizana na hiyo mambo.
Iko na shida gani? Siwe ni daktari? Iko na shida gani?
Ndio nimekwambia hii inaweza kuwa kama inaweza kosa ku reflect.
Haiwezi kosa kuwork. Si watu wengi wanatumia na ina work. Ingekuwa haiwezi work.
Aya, mubebe mzigo yenu. I'm giving you advice mzuri ambayo itawasaidia.
Yeah. Acha kumsaidia.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, bado niko na Steve na Ana hapa. Uko aje sana?
Mi siko poa.
So tuko hapa, of course mnaona tuko kwa njia ya kwenda kwa kina Ana, so tumeamua aje?
Si tunampeleka kwao. Yeah.
Tunampeleka alafu like what is going to happen because hata mama yake ajui mnaenda.
Si tuongee, tunampeleka akaongee na mamake. Ah.
Mwambie nini?
Si tuongee naye akubali mtoto wake juu alikuwa amemkataa.
Okay.
Ah.
So uko ready kurudi kwenyu?
Mimi lakini sikai. Si
Unakaa. Unakaa.
unataka tuanze kuargue?
Si for one week. Ah.
Sawa basi, so twende tuone kama mamako wako. Mamako wako leo ama hata hujui.
Mimi sijui, mimi nimekaa bila kuja huku like for a month.
Na kwa nini ni kama hautaki kuenda hata kuwasalimia?
Ni venye najua bado alikuwa amekasirika. Huyu ndio Steve.
Steve ndiye nani?
Ule kijana mwenye ulisikia ni kama niko na mimba yake.
Sitaki kusikia maneno yako na Steve wako. Mshikamate njia muende mahali ulienda. Nilikulipia school fees, utaki kusikia.
Hebu mama Ana nikuulize mambo.
Mzuri.
So mi ni beshte ya Ana na Steve. Na Ana alikuwa ametuambia ulikuwa umemfukuza before juu alikuwa ulifikiria ako na mimba.
Sitaki kusikia maneno ya Ana kabisa. Ana aliacha school fees. Unaona venye maisha imeenda juu, gharama ya maisha iko juu, na anaenda kuacha school fees na sina msaada wenye nataka napata. Ana aende na Steve wake mpaka ile siku atashika akili ya kujua maana ya masomo.
Mama Ana. Kitu leo nimekuja kujaribu kukwambia ni Ana ana mimba. Tulipimaga nikamwambia kuja kuonesha results, lakini sijui kama mlielewana, lakini hana mimba. Ako tu sawa.
Siwezi amini hiyo maneno yenu mpaka niende na nyinyi kwa daktari. Ana, nilikushauri aje?
Mimi sikuwa na mimba.
Nilikuambia usome, maisha ni masomo. Nikakwambia usicheze na maisha. Si kuzuri, kumekauka, unaona venye nang'ang'ana. Na hutaki kusikia, nitakufanyia nini Ana? Nitakupea nini?
Mimi sijakataa kusoma.
Ulikuwa umesema alikuwa amekwambia alikuwa ameacha shule.
Alikuwa ameacha shule juu alikuwa na mama, nilimfukuza huku juu alikuwa amekataa shule juu ya alikuwa na mapenzi na kijana mwingine anaitwa Steve.
Mama Ana, sasa tumekuja hapa tuone kama unaweza elewana na Ana, at least tukae naye kama wiki moja juu hata kwetu wanaleta shida.
Hapana, hapana. Mutaenda mshike njia na Ana wako mpaka ile siku Ana atajua mimi ni mama yake.
Hii idea ya kukuja huku ni yeye ndo alitoa, alisema akuje tukuje pamoja kwa mama yake, at least tukiongea naye ataelewa. So nilikuwa nakwambia hivyo kama mama yangu, at least umuelewe juu we ni mama yake na hakuwa na mimba. Unajua pia kusikia vitu zenye majirani wanasema saa zingine inakuwaga mbaya.
Mi maneno ya Ana nasikia hapana. Nimeng'ang'ana na niko na watoto wengine. Ana, niko na mzigo wa wenzako. Wenye wako nyuma wanataka masomo. We nakupea masomo utaki. Nitakufanyia nini Ana?
Pole, sitarudia. Juu hata huku hawanitaki.
Enda muelewane na Steve wako.
So mama Ana, kwa nini unataka bado like si hana mimba na unataka kurudi shule?
Aya, nitarudi shule.
Utaenda umkalishe chini, umshauri, alafu akuje aombe msamaha vizuri.
Ndio maana Steve alikuwa anamleta.
Mi sitaki kusikia mambo ya Steve. Juu Steve ndiye alileta hii mambo yote ya kufanya nirudishe mtoto wangu.
Sasa tutadu? Aende akae tu for 1 hour then arudi kwa mamake.
Ati 1 hour. Sisi ndakaa for 1 hour.
Ah, mtaelewana na yeye.
Kwanza unajua
Si muona hata ana shida, wewe ndo unatudanganyaga huku eti mamako ni mkali. Wewe venye umeona huyu mama ni mkali?
si ni venye tuko wengi, kama ningekuwa peke yangu wangenisikiliza.
Si mkali. Hapana, hapana.
You can go back to your mother. Anakupenda kwanza.
Mimi sijakataa, lakini kuna kitu sasa hujui.
Amesema wewe tu ndo icon kwa hiyo familia.
Na sijakataa. Wewe siku nzima unisikilize, sasa niko na mimba ya ukweli by the way.
Steve, hebu ngoja usiende kidogo. Ati unasema nini Ana?
Hapana, huyu danganya tu hivyo. Yeye husema ako na mimba kila siku akisikia anarudi kwa mama yake.
Sasa nikuulize Ana, hebu ona tumetoka kwa mama yako saa hizi. Tumemwambia hauna mimba, right? Hebu hata mimi acha kwanza niongee. Angels, tumeambia mama ya Ana hauna mimba. Unaambia Steve saa hii uko na ball.
Lakini sasa hiyo mama hafai kujua. Juu sasa akijua itakuwa story mingi.
Steve, wewe unaona aje? We Ana ati uko na ball? Na ndio ule mama yako pale hata hajaenda mbali.
Sasa hata sikia sasa ule anaenda wapi?
Turudi tumwambie.
Hii itakuwa story mingi.
Turudi tuambie mama yako uko na ball juu anafikiria na kwa advice ndio urudi shule.
Shule nitarudi, lakini sasa ukimwambia hivyo atanifukuza. Sasa nitaenda wapi? Na unasikia pia amesema kwanza tuende na nyinyi mniongeleshe.
Uko na ball?
Kai, sasa Steve ameenda wapi? Unaona kwenye ameenda.
Steve. Steve. Tunaweza ongea kidogo?
Tuongee nini? Tunaongea nini?
Si tusonge hivi.
Hakuna kitu ya kuongea. Huyu yeye hushinda tu akisema ako na mimba. Si aende akiuko kwa mama yake.
Wewe umesikia mamangu amesema?
Hapana, mamako hana shida na wewe, tumeongea na yeye. Hana shida na wewe.
Na si amesema nisirudi leo.
Cheki, achani na mimi. Angel, enda ukae naye huko. Mamake amesema uende umuadvise. Yeah.
Well, but wewe ndo chali yake.
Ana lack advice, ana lack advice. Ongea na yeye.
Ana.
Urudi after 1 hour.
Ngoja, hebu nikuulize.
Sasa wewe unaenda wapi?
Ningoje nini?
Ngoja nikuulize.
Ni nini nangoja?
Amesema ako na ball, si ndio?
Hii ni uongo. Si last time alisema kono ball?
Do you think we should go back to her mom tumuelezee mtoto wake ako na mimba?
Hapana, ni uongo. Hatuwezi muelezea hivyo. Tumueleze hivyo ndo akae kwangu.
Wewe uko sure uko na mimba? Well, Steve, sasa si ungoje, if she's pregnant it's you.
Nangoja nini? Tushamaliza kenye ilikuwa inanileta huku. Hakuna kitu kingine nangoja. Ilikuwa twende niambie mamake venye atakaa na yeye.
Sawa, na
Yeah, nishamwambia.
mamangu amesema nibaki ama amesema kwanza tuende na nyinyi?
Mamake wamesema enda ongea na Angel. Yeah, go and talk with Angel.
Sasa wewe unaenda wapi?
Una lack advice. Enda ongea na Angel.
Tulikuwa tumeongea tukikuja.
Hapana, enda ongea na Angel for 1 hour then urudi. Umwambie umechange. Anataka uende uapologize, enda uapologize ishe. Go and apologize ishe.
Tukikuja ilikuwa
What else? Hai.
sasa unaenda wapi? Tukikuja tulikuwa tumeongea tunakuja kukosania hapa.
Party stress.
Sasa nini si umesikia tulikuwa tumeongea nakuja nikae huku 1 week. Sasa wana amenigeuka. Sasa anaenda.
Sana. So uko sure uko pregnant? Tuende sasa kwa chemist tuchukue pregnancy kit tupime Steve ajue.
Mimi niko sawa.
Uko okay nayo? Last time tulipata hauna Ana.
Hiyo sijakataa, hiyo niliadmit. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nataka kukaa kwake, sasa sikuwa na reason nyingine.
You know the worst, hebu tuende hivi Steve asi disappear.
Lakini
You know the worst bit about this ni juu sasa mama yako amenifanya nikuwe involved in your issues wewe na Steve.
sasa si tutarudi, lakini hiyo mamangu hafai kujua. Mamangu anafai tu ajue narudi shule. Juu shule ndarudi.
Sasa utarudi shule na uko na mimba Ana, surely.
Sasa haitanizuia kusoma.
Hebu tuende tu catch up na Steve kidogo. Itabidi tuharakishe. Na ujue itabidi umuongeleshe.
Sasa mbona hataki kunisikiliza basi? Sasa huko anaenda.
Uko sure uko pregnant?
Si mimi nimesema tunaweza enda tu test. Mimi sijakataa.
So let me ask you, why didn't you say this tukiwa huko kwa kina Steve before hata auntie yake awafukuze?
Juu sasa auntie yake ange create drama. So umeona auntie yake venye yako?
But no, unajua maybe kama wangekuwa wanajua uko pregnant wangewa embrace wawasaidia hata.
Auntie yake sasa auntie yake ndo angenifukuza sasa ile ukweli. Auntie yake hanipendi hata kabisa. Sasa ningeongeza sasa mimba, sasa hiyo ndio mbaya. Hata anaweza nipiga.
Steve. Steve.
Ni nini mbaya? Mnanifuata mpaka kwa kibanda?
Mimi nilikuwa naona kama tunaweza enda apime ndo tujue kama ni ukweli.
Hapana.
Guys, Steve sitikie. Tulikuwa tumeongea.
Naitikia nini? We kila siku unadanganyaga uko na mimba. Mi sina mimba yako. Na mi kwanza niko njaa.
Sasa tulikuwa tumeongea na kuja kukosania huku. Okay. Steve. Steve.
Kwa nini haukukuwa umesema uko na ball, sasa ndo unasema?
Sijui Juu mama ameitikia, sahii naweza mwambia ukweli.
Like si mmekuwa na yeye kwa hiyo the same house for that long. Ulikuwa unajua like uko na ball for how long?
Sahii nimejua for one week. Ah.
For one week.
Ah.
Na haukukuwa umeambia Steve?
Sasa siku hizi huko kwa uko na issues mingi, anti yake anashinda kuja. Sasa ningemwambia saa ngapi?
Na sasa hiyo venye anti yake alikuwa hapo, si ungemwambia?
Singemwambia anti yake akiwa.
Steve.
We, Angel, tafadhali toi kitu hapa. Tushamalizana na yeye. Nishampeleka kwa mamake. Mamake hata ana shida na yeye. Nini nyingine anataka?
So sasa ako na mimba saizi na anasema ni ya for real.
Akono mimba gani? Wewe si unajua tu anadanganyaga akono mimba akiona anaachwa.
Twende tuchukue kit apime.
Tuchukue kit tena sahi hata tukipima ana mimba yangu, ana ball.
Si basi tunatupima.
Tukipima tupate hauna.
Wewe tunatupima.
Ah ah, tukipata hauna, you go for good. Sawa? It's okay. Nimekubali.
Sawa, twende. Tunaenda kupima, kama hauna venye Steve amesema mnaachana for good because hii ni like ni a lot, si ndio? Sita unaona it's a lot. Mama yako hataki Steve, kwa kina Steve hawakutaki.
Sawa basi.
Twende kwa chemist, si ndio?
Haina shida. Twende kwa chemist.
Twende, uko sawa?
Ah.
So tunangoja watu watoke ama tunaingia tu?
Tuingie tu. Sasa naweza pata kit ya kupima ball? Haina shida. Ni ngapi? Okay.
Usinunue ya 50.
Ati nisinunue ya 50, ninunue ya pesa ngapi? Mimi hiyo ndo na afford.
More expensive.
Nipatie.
Sasa mbona unataka kununua cheap?
Hapana, hiyo ndo nataka.
Kuko na kitu ingine apart from hiyo ya 50 bob?
Angel, sina do.
Ni ngapi?
Tupatie hii.
So mbili peke yake ndio una.
Hii si pia bado inafanya kazi?
Unaniongelesha?
Eh, iko sawa.
Unaniongelesha?
Amesema iko sawa.
Weka ya kwanza ya 27 ni Robert Maina.
Twendeni.
Samuel
So
Asante.
Form 3.
Sa 200 ni pesa mingi.
Hapana, hii ndo na afford. Si amesema iko sawa? Ama iko na shida?
Ama basi tuende hosi. Mimi siamini hizi vitu.
Wewe ukosagi excuse. Kila siku uko tu na ma excuse zako. Ah.
Si excuse.
Hebu nipatie. Mimi nataka peace of mind. Angel, mtanipata home. Eh.
Make it very simple. Wewe na huyu muende pale kwa clinic apimwe, atakojoa na apimwe.
Si ndio?
Ni 100 only, sio pesa mingi. Mumalize hii sort na umalizana na hiyo mambo.
Hii iko na shida gani? Siwe ni daktari? Hii iko na shida gani?
Ndio nimekwambia hii inaweza kuwa kama inaweza kosa ku reflect.
Haiwezi kosa kuwork. Si watu wengi wanatumia na ina work. Ingekuwa haiwezi work.
Aya, mubebe mzigo yenu. I'm giving you advice mzuri ambayo itawasaidia.
Yeah. Acha kumsaidia.
Si ndio umeambiwa?
Ingekuwa ni fake isingekuwa inauzwa hapa.
Na mbona daktari ametoka kukwambia tuende?
Wasingekuwa wanauza hapa. Huu ni mwingine, huyu hata si daktari. We can go.
Si ni sawa basi, ni sawa. Mimi as long as ikifail usiseme ni mimi.
Hapana, deal is a deal. Venye tuli agree.
Sasa unaona shida yake, si unaona? Kama daktari amesema tuende hosi, si mbali. Lakini ni sawa, anataka tuende na hii ni sawa.
Steve, daktari amesema ati hosi ni so kupimwa.
Anataka hata ni sawa, acha tuende tu, tuende basi.
But hata hii huwa ina work.